Mimi na hasira kwa sababu moja, Matola akatukosea sana.
Kwani Matola ndo kacheza uwanjani?
Hajacheza, lakini yeye ndo alikuwa amepanga kikosi, kwa sababu kocha mkuu sisi hatuna. Yeye ndo kapanga kikosi na alishaona panapovuja wapi. Israel Mwenda tayari alikuwa ni njia ya KMC kupita. Why hakufanya sabu? Why hakufanya lolote?
Sasa amefanya zile sabu ambazo wachezaji wengine wameingia.
Israel Mwenda akacheza dakika ngapi?
Dakika 90.
Sasa nani aliyosababisha magoli? Mwenda. It's too much. Viongozi watuonee huruma. Sisi mashabiki ndo tunaoumia. Wao wamekaa pale juu hawaumii, sisi tunaumia.
Ndio kwanza mmecheza mechi tatu tu na leo mmetoa sare mechi moja. Kwa nini mmeshaanza kelele fujo hizo hamtaki Matola?
Kwa sababu si timu yetu sio asili leo eti kutetemeka. Sio leo sisi kutoka na KMC draw. Tena ndio wenyewe tunaitafuta. Haijawahi tokea, sio Simba ile ambayo sisi tunaijua. Wakae chini viongozi watafakari wapi panavuja.
Lakini jana taarifa ya kocha Zoran Maki kuvunjiwa mkataba wake, mlionekana mashabiki wa Simba kufurahia. Lakini leo tena mumtaki Matola.
Matola hatujaanza kumkataa leo. Siku nyingi. Makocha wote wakija yeye anabaki. Sasa safari viongozi wakae watafakari na yeye atoke, watuletee mwingine.
Lakini Matola ndo aliwavusha njia ya ahadi msimu uliopita mechi za mwisho.
Kitu kimoja, Matola sio kocha.
Hamumkumbuki hata kwa jema moja.
Matola sio kocha mkuu. Yeye ni assistant kocha. Sawa? Sisi tunataka kocha kwanza, makocha wanaotuletea basi ikiwezekana waseme tuchange, sisi mashabiki tutachanga, tuletewe kitu ambacho ni bora. Sisi sio leo hiyo kufika hivi. Alafu tunasema eti tutafika club bingwa kwa design hii mle ndani.
Shukrani sana.
Asante.